Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii kisha akakosekana walii wa Mungu wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakubali dua zetu. Ndio maana ya jamaa. Akasema Mtume sallam, salatul fardh tafdhul ala salati al-munfarid, ay salatul jamaa tafdhul ala salati al-fardh au ala salati al-munfarid bi 27 daraja au bi 25 darajatan. Ya swala jamaa inaizidi swala ya mtu mwenye peke yake kwa daraja 27 katika riwaya nyingine, au daraja 26 katika riwaya nyingine. Sasa sisi tuko watu wengi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atukubalia dua zetu. Ndio maana tumesimama kuwahimiza Waislamu popote walipo tumuombe Mungu. Tumeswali salatu listisqa, wenzetu walitangulia kuswali kule Mnazi Mmoja, na sisi tumeswali msikitini pale BAKWATA makao makuu, yale mawanja ya BAKWATA. Waya bakhtana, kwa sababu wakati tunataka kufanya jambo hilo, mara tukaingia Sharifu Ahmad Mwenye Baba, wala sikumuita, nimemuona tu ghafla dirishani, ambapo Sharifu analetwa, kampokea na nikamwambia, basi na mimi nimekupa jambo hili tulileta wewe. Tumeswali swala ya salatu istisqa, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua iliyokuwa na kheri isiyokuwa na madhara. Tunapokuwa na shida tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf Tawzari alibana na shida nyingi, kama ambavyo binadamu hatukosi kuwa na shida, akamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatengeneza dua yake katika mtindo wa tungo kama kasida hivi, na kwa sababu kasida ile ni dua na kumwomba Mungu inakuwa na kabuli sana, ikaitwa al-qasidatul munfarija. Akawa isemeza ile shida, ishtaddi azmati tanfariji qad adhana lailuki bil balaji wa sahabu alkhair lahu matar fa idha jaa al-ibanu taji wa fawaidu maulana jumalun bisuruhi al-anfusi wal muhaji walaha araj muhin abada faqsid mahya dhaka al-araji falarubbatma afada al-mahya bibuhuri al-mawji min al-lujaji. Mpaka mwisho
Sole Mtume Muhammad.
anaisemeza shida, kaza ewe shida utatanzuka, kaza ukazavyo, lakini mimi namuomba Mungu utatanzuka. Si unajidai wewe shida kwamba umeshika sana utakuletea wewe, kaza tu, lakini utatanzuka, utaondoka. Kwa sababu gani? Kad adhana lailuki bil balad, hakika umefahamisha usiku wako kwa kupambazuka. Ukishaomba Mwenyezi Mungu, ukarejea kwa Mwenyezi Mungu, ukatabarra kwa Mwenyezi Mungu, wewe shida utaondoka tu. Panakufundishwa pale kwamba shida ukimrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwi kubwa tena, kwa sababu kila lililo kubwa ni dogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sera ya mitume wote walikuwa wamemrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ayub wajua habari zake, Nabiullah Ibrahim amemrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume ambaye, Nabiullah Yunus alikuwa katika tumbo la chewa, kapelekwa katika bahari ile katikati ya dimbwi la bahari nyeusi, akajitambua kwamba nimefika mahala pabaya na sina matarajio ya kuweza kurudi tena, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akatandua matatizo yale na yule chewa akaenda akamtapika kwenye ufuko. Mwenyezi Mungu akamwoteshea majani ambayo nzi hawawezi kumharibu wala wadudu wote hawawezi kumgusagusa wakaharibu ngozi yake, kwa sababu ilikuwa ni jembamba imeharibika kutokana kwa ndani ya tumbo la chewa. Dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, dua. Kwa hiyo Waislamu nataka kuirudisha kwenye dua. Tumeharibikiwa sana kwa sababu ya kutokumwomba Mungu. Waislamu hana time ya kumwomba Mungu, wakati kule kumwomba Mungu ni dua na ni ibada vile vile, lakini watu wamuombe Mungu kabisa, aombe Mungu aondoshe matatizo yao, amuombe Mungu aondoshe shida zao.
Hawamwombe Mungu awakidhie haja zao. Hawaamini kama kunawezekana kumwomba Mungu kisha akakidhia haja zake. Hawaamini, hawaamini. Mimi nakumbuka wakati mdogo nimekwenda mahala palikuwa na khidma na wazee. Tulipofika ulikuwa ukame kama hivi, kisha wazee fulani wa Kikristo wasio Waislamu walikuwa katika hadhara, wakawaambia wale mashehe pale, jamani, wenzetu Waislamu wamkaombaomba mambo yanakwenda, ng'ombe wanakufa, wanyama wanakufa, kila hali ngumu, makulima yanaharibika, muombeni Mungu. Ninakumbuka mashehe wakakubaliana pale pale kuomba Mungu, kasoma ile nini ile Tayyibul Asma, aladhu kalam almar'i fi tuli alhaya wa ahsan ma yalqahu min ajli ukhra idha ma da'a rabb samawati mawla aya tayyib alasma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika alismu illa hu. Sikia tu ilipomalizika ile pale pale tulipo, ilitisha mvua kubwa, ikawa huwezi ukarejea kule ulikotoka kutokana na mvua. Pale pale dua tu, wala hakuswali salatu istisqa. Unaelewa vizuri Waislamu? Sasa tumeacha na tumeacha, ikawa sisi hatuamini kama dua inaweza ikafanya kazi. Dua inafanya kazi. Haya yote ni qadar. Wama yarudu alqadara illa alqadaru, qadari inaondoshwa na qadari mwenzake. Unaelewa vizuri? Mtume sallam aliulizwa na masahaba siku moja, waonaje juu ya ruqan nastarqiha, haya mazungua ambayo sisi tunajizungua kwayo, ruqan nastarqiha au dawaan natadawa biha, au dawa ambayo tunajifanyia, waonaje hizi? Afayarudu min qadari llahi shay'an, zaweza kurudisha qadari ya Mungu? Mtu katika ugonjwa na Mungu, alafu mtu alifanya fanyia yani ruqya. Ngoja kidogo hapa tutengeneze kidogo, Nadhani ruqya neno limeingia sana katika kichwa. Kiswahili chake ni zinguo, lakini wenzetu hawataki zinguo, inaonekana kama uganga fulani hivi. Hata ruqya, utafanywa ruqya, sema zinguo Kiswahili. Sisi Waswahili bwana.
Jalal Salim Muhammad.
Sasa fasiri wabeki zinguo. Wao hawataki kutaja hiyo. Au inshallah wewe utafanya ruqya. Kama anaficha kitu hivi, ruqya si Kiarabu hicho hicho. Ni hicho hicho Kiarabu. Kuna wenzetu hata katika kuzungumza wanazungumza kitu kinachoitwa Kiswanglish. Yaani Kiswahili kilichotiwa na Kiingereza. You know kwamba ungekuja alafu hatuwezi kuwa anatetea Kiingereza cha Kiswahili. Sasa Kiswahili cha kitu chenyewe moja kwa moja.
Salim Muhammad.
Tunatia tena Kiingereza, sisi tuko England hapa bwana. Kuna tunajaga nao kwanza watu wenyewe wametutawala hapa wakatufanya wajinga. Imeeleweka si mpaka hapo? Bado mpaka leo ukelipo na akili kama hiyo ya kutawaliwa. Sasa ruqya wafasirieni watu kwamba ni zinguo. Kama Kiswahili hamkijui njooni. Mtuambie kwamba hapa Kiswahili ni ibara safi ya nakala. Ruqya maana yake ni zinguo. Waqila man raqa wa dhanna annahu firaq. Arraq maana yake zinguo.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه.
Imeeleweka vizuri mpaka hapo?
الله عليه وسلم.
Sasa Mtume anaulizwa, waonaje Mtume juu ya haya mazunguo ambayo sisi tunajizungua kwayo au dawa ambazo tunajifanyia? Je, yaweza hayo mazinguo na hizo dawa kurudisha kadari? Mtume ni mtu ambaye ni afsahu man nataqa bidad, ni fasaha mno wa watu wenye kuzungumza Kiarabu. Akasema hiya min qadarillah, hayo mazunguo zunguo na hizo dawa dawa ni katika jumla ya kadari ya Mungu. Kwa hiyo ugonjwa ni kadari ya Mungu, kisha mtu anakunywa dawa ambayo ni kadari ya Mungu, inarudisha ile kadari ya mwanzo ya Mungu. Unaelewa mpaka hapo? Watu hawataki kuelewa, watu wamejificha kufanya dua, watu wasimame usiku, kila mmoja na mkate wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wazima kwanza ni. Lakini hapa katikati tangu hakuna kulala hajapata hata rakaa mbili. Rakaatani fi jawfi al-layl kanzun min kunuzil janna, rakaa mbili zi swaliwazo katika pinga pinga la usiku, katikati ya usiku, Ni hazina katika jumla ya hazina za peponi. Watu wote kusali. Wana swala tano tu, adhuhuri, asri, magharibi, isha, alfajiri. Yake swala alfajiri, adhuhuri, magharibi, asri, magharibi, isha. Amemcha Mungu. Mcha Mungu hauji hivi wewe.
Asalamu ala Mtume Muhammad.
Swala tano lazima uswali kwa sababu ni lazima uswali. Ucha Mungu ni kufanya vitu vya ziada. Swali sunna, swali nini? Ndio ucha Mungu, sio swala zako tano kavu. Sasa na kula na kunywa chai ya rangi na mkate mkavu au glasi yake unachota. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusali swala za usiku. Mtume anasema ni hazina katika hazina za peponi. Wa salatu al-layli masafatuha fadhhab fiha bilfahmi wajhi wa ta'ammalha wa ma'aniha ta'ti al-firdausa tanfarji. Anatueleza wanazuoni jinsi sala za usiku zilivyokuwa na mambo na hata dua ya usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wanataka maghfira Mwenyezi Mungu usiku. Astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sababu yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, amri ya Mungu inateremka. Wenzetu wasema Mungu anashuka, yanzilu rabbuna, Mwenyezi Mungu kama kwenye ngazi anashuka shuka anakuja chini. Mungu atashuka namna hiyo, Mwenyezi Mungu anapatikana kila sehemu. Yanzilu rabbuna ay yanzilu amru rabbina, amri ya Mungu ndio ishukayo. Kisha inasema je, kuna anayetaka msamaha nisamehe, kuna anayeniomba jambo nimpe, kuna anayeniita nimwitike. Fahakadha fahakadha fahakadha, hivyo. Sasa wewe ikiwa umeamka usiku ukakutana na hiyo dua yako hairudi. Hizi ni hazina walizopewa ummati Muhammad, hawazitumii. Wanataka kufikiria madhambi na Mwenyezi Mungu usiku, mzee, sana usiku, utaki maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mambo yatakavyokuwa. Una makero, unataka kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee, fanya usiku na mchana, usiache kumtaja Mungu, usiache. Wewe ni mtu wa namna hiyo. Mtume alimuona mtu mmoja kule katika safari yake ya Isra na Miraj. Sasa alipokuwa katika Miraj, alimuona mtu mmoja amefunikwa na kiwingu, mpaka akauliza ile shape yake na hali yake jinsi anampendeza, yule nani? Akaambiwa huyu ni mtu ambaye ulimi wake ni ratbun bi dhikrillah, ni laini kwa kumtaja Mungu. Saa zote anamtaja Mungu, maana yake mtu huyo. Lakini sisi tunamtaja Mungu pale imamu wetu anapoambia subhanallah, basi ndio subhanallah, subhanallah, subhanallah. Basi, lakini baada ya hapo hana la ziada.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.